Maisha yako ya kuyaendea maono, kuna wakati wa njia panda ya kimaisha, wakati wa kufanya maamuzi muhimu kwenye maisha yako. GETHSEMANE ilikuwa imebeba maamuzi ya kuukomboa ulimwengu, na hapo tuliziona changamoto zake. Yesu anakuwa na huzuni kiasi cha kufa, na anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa nini Yesu anataka kuishia GETHSEMANE? Ni kwa sababu ni fundisho la kutusaidia sisi kwamba kila mtu anayeyaendea maono yake lazima kuna wakati utafika kwenye GETHSEMANE yako. Utafika wakati unasema niende au nisiende, nichague kufanya biashara au nisifanye biashara. Ile inaitwa GETHSEMANE, maamuzi muhimu. Usipokuwa makini, unaweza ndoto zako na maono yako yakafia GETHSEMANE.